Ni mwema, nasema asante sana. Shughuli yoyote unayoifanya lazima mtangulize Mwenyezi Mungu. Tunasema asante sana kwa ushindi mzuri ambao tumeupata leo.
Ndio.
Safi.
Mchezaji gani amekuvutia zaidi leo?
Kwa kweli wote wameshirikiana. Aliyefunga goli amepewa pasi, golikipa amezuia.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nasema wote wamevuja jasho, wapate asante wote sawa.
Ndio.
Kutokana na kazi waliofanya, wamevuja jasho, wapewa asante wote. Safi.
Waarabu walianza kwa kutangulia kupata goli.
Ndio.
Wewe unazungumziaje? Ulijisikiaje hapo na ulionaje mchezo?
Ile ni kanuni ya penzi. Lazima mtoto wa kike aanze, mwanamume anamaliza. Kama mlivyoona, Mwarabu alianza, mwanamume amemaliza. Safi kabisa.
Ndio. Baadaye ikaonekana mmerudi mchezoni mkaweza kupata hatimaye magoli matatu.
Tulikuwa na imani na ndio maana tulimtanguliza Mungu, sababu tulikuwa na imani na ndio maana tumeweza kufanikisha lengo. Mimi naamini kabisa mwendo ulioanza Simba huu ni mwendo mdundo ngoma finali. Amini nakwambia.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwenye hatua ya makundi burudani.
Kabisa kabisa. Burudani kama kawaida. Kule tunagawa pointi kama kawaida.
Ni mwendo wa kuteleza tu. Ni mwendo wa kuteleza.
Bwana.
Yaani ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ndio umeanza, ubaya ndio umeanza.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela. Tumewakanga, tumewakanga.
Na tutawakaanga na wanaofuata Azam FC tarehe 26 tutawakaanga sisi Simba.
Na tunawakanga wanaofuata ndio hii ndio Simba, hatubahatisha. Yaani sisi ni wazoefu katika mashindano, sisi ni wazoefu. Yanga bado underdog kwenye haya mashindano. Kwanza mechi ambazo tumecheza nayo Yanga ni mechi za toto sana. Kwanza timu ndogo sana, hazina hata uwezo. Angalia game kwanza, angalia wale Waarabu. Wale ndio, yaani Waarabu wale nao Yanga wale watoto tu. Hii mechi ilikuwa ngumu, sio kwao, sio hapa. Sema Simba ni wazoefu na wachezaji wazuri hapa, professional. Hii ndio Simba. Kwamba sisi ni wakongwe kwenye mashindano. Hata iweje na kombe tunachukua mwaka huu, kombe tunachukua tunaleta hapa. Na sio kubahatisha, hatubahatishi sisi. Yaani mwendo kuteleza tu sasa hivi. Mwendo kuteleza sasa hivi yani. Tunateleza mpaka finali.
Teleza mpaka finali. Bwana, nani amekukosha zaidi leo?
Bwana. Oyo sio mtu, Oyo si mtu poa sana. Kibu mwanangu kakiwasha.
Kibu Dennis Prosper.
Kibu D kakiwasha. Huyo barua moto kote mbali. Huyo barua noma. Huyo barua noma. Bwana, tuna damu changa mwanangu. Watoto wana 2000, vijana wana 2000, sio wale wazee.
Vijana. Sawa sawa.
Ni mwendo kuteleza mpaka finali.
Neno moja kwa Simba leo ameshinda goli 3-1 dhidi ya Waarabu wa Al Ahli Tripoli. Umeonaje mchezo?
Kwa kweli ilikuwa ni mechi nzuri sana. Ilikuwa ni mechi nzuri yenye ushindani ambayo inathibitisha kwamba Simba ilijipanga. Kwa kweli pongezi kubwa sana kwa kocha, kwa maana benchi zima la ufundi kwa kuingia na approach ambayo ilikuwa ni approach sahihi. Unajua Ahly ukiangalia walivyokuwa wanacheza, unaona kuanzia dakika ya kwanza waliingia na approach kama ya delay ya kucheza taratibu ya kuwalazimisha Simba wacheze chini. Kwa hiyo ndio baadaye wakapata goli, wao walianza kupata goli la kwanza. Lakini mwalimu alichofanikiwa ni approach aliyoitumia ilikuwa ni approach sahihi na kuweza kusawazisha na kuweza kuongeza goli, lakini pia hata mabadiliko ambayo alifanya kuja kuongeza kina Barua, unaona kabisa kama mchezaji ambaye anamuingiza anakwenda kumpa jukumu fulani atekeleze. Unaona kabisa. Kwa hiyo tactically kwa kweli kwa wachezaji wametekeleza maelekezo ya mwalimu na kuweza kufanikiwa kuweza kupata ushindi wa magoli matatu. Kwa hiyo kikubwa ni tactical discipline ambayo kwa leo kwa kweli Simba wamethibitisha, kwa sababu unavyoangalia approach lazima watu walikuwa wanafikiri kwamba kucheza open play, kwa maana ya kwa nini Simba wacheze open play, yani wafunguke labda kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini waangalie wapinzani, angalia walipokuwa wanacheza kipindi cha pili, huo ndio uwezo wao sahihi. Kwa hiyo ni timu kubwa, ni timu ambayo pia ina uwezo. Kwa hiyo lazima uwe makini kama ambavyo kocha alivyothibitisha umakini, na ndio sababu ilionekana vipi, mbona kama vile anakuwa ameingia na defensive mentality kwa maana ya kujilinda wakati anataka ushindi, lakini hiyo approach alikuwa yeye ndio kaipanga na amefanikiwa kuweza kuitumia vizuri na kuweza kupata ushindi wa magoli 3-1.
Ndio. Dakika za mwisho inaonekana kocha aliweka tactic ya kujilinda zaidi kidogo. Au wewe uliona?
Lazima yani kikubwa unapofanya analysis lazima ufanye SWOT analysis, lazima ufanye uchambuzi kuangalia wapinzani wako kwamba ukicheza open play madhara yake yanakuwaje, kwa sababu ukisema ufunguke, wale waangalie jinsi walivyokuwa wanacheza Ahly, uwezo wao kwa maana ya accuracy rate, yani usahihi wa pasi kutoka nyuma, katikati kwenda mbele. Kwa hiyo vitu waga lazima uwe umecalculate. Kwa hiyo ukiona una wasiwasi, ni bora uanze kwanza kucheza kwa tahadhari. Kwa hiyo ni approach ambayo mwalimu aliingia nayo baada ya kujua uwezo sahihi wa wachezaji wa Al Ahly.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni approach sahihi ambayo alikuwa kaingia nayo.
Hatua inayofuata hatua ya makundi. Unazungumziaje hiyo hatua na Simba waingie kwa?
Of course hatua ya makundi kikubwa kwa Simba, kwa sababu bahati nzuri ni wazoefu kwenye michuano ya kimataifa. Tunapozungumzia kuingia robo finali, Tayari wameshakuwa wazoefu kuingia hatua robo finali kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho wanakifahamu, lakini kikubwa ambacho tunasisitiza na ndozi zote ambacho hata wenzetu wamefanikiwa kwa kutumia uwanja wa nyumbani vizuri. Kikubwa ukishashinda mechi ya kwako ya nyumbani, hata kama ukiwa umeanza, huwa inakuwa ni rahisi kwenda kulinda ule ushindi ukienda away. Kwa hiyo kikubwa ni kujipanga strategically, kuangalia namna gani alama tatu zitakusanywa katika uwanja wa nyumbani kwa mechi zote tatu. Ukishakuwa na alama 9 katika kundi, una uhakika zaidi ya 60% ya kuweza kuvuka kuingia kwenye hatua ya 16 bora na kuingia kwenye hatua ya nusu finali.
Na mwishoni watani wao Yanga jana tuliona wamefuzu hatua ya makundi. Unawazungumziaje Yanga na katika ligi ya mabingwa unaona watafika nafasi gani?
Of course, yani kama hivyo ambavyo unajua mafanikio kwa miaka ya nyuma ilikuwa ukiingia kwenye hatua ya makundi ilikuwa inaonekana mafanikio makubwa sana, lakini kwa mafanikio ya vilabu vyetu sasa hivi kama msimu uliopita zote kuingia hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ukishafika robo finali ina maana ili ufanikiwe zaidi lazima utamani nusu finali. Ukifika nusu finali ili ufanikiwe ufike finali. Kwa hiyo kwa sasa matarajio ni kuvuka zile hatua tulizopita nyuma. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho bado kinathibitisha kwamba viongozi wa vilabu vyetu na hata wachezaji, yani matamanio yao yani ni kuvuka zaidi ya msimu uliopita. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba kwa malengo na dhamira walionayo na hata usajili ambao waliofanya, hata makocha ambao waliwachukua ni makocha ambao wazoefu, wana uzoefu wa michuano ya kimataifa na wameshacheza mechi za kimataifa nyingi. Kwa hiyo maana malengo ni kufika mbali kama ambavyo wenzetu wamekuwa wakifika mbali.
Sawa. Na Simba unadhani wana sehemu ya kuboresha katika staili yao ya uchezaji?
Of course kuboresha ni lazima, kuboresha ni lazima. Kuboresha ni lazima.
Wapi, maeneo gani?
Moja kati ya maeneo ambayo wanatakiwa kuboresha ni approach, especially kwenye eneo la final third, kwa maana ya pale kwenye eneo la ubunifu, creativity na risk taking, yani ku take risk. Ndio zinapigwa pasi, lakini pale lazima uwe na risk taker, lakini pia lazima uwe na of course ndio unaweza kawa usiwe na mmaliziaji, kumalizia kwa maana ya kumalizia kufunga magoli, lakini pale ni moja kati ya maeneo ambayo panatakiwa kuwa na approach mbalimbali, kwa maana iwe ni counter attack, mtu ana uwezo kuvamia kwenye counter attack, iwe ni possession style of play kwa maana ya kumiliki mpira na speed, kwa hiyo iwe ni dribbler, mtu ambaye ana dribble. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pale panatakiwa kuendelea kuboreshwa, kwa sababu kadiri mechi unavyozidi kwenda mbele ndio mechi zinaendelea kuwa ngumu zaidi kutoka walipotoka. Hatua ya awali, hatua ya makundi, kwenye hatua mbele zaidi mechi zinaendelea kuwa ngumu.
Sawa sawa.
Yeah.
Nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana.